KASACO TV, we make it happen.
Bana, mambo ni haje wadau wa KASACO TV, Black Beauty mbele ya kamera tena. Kama unavyocheki mazingira, nipo mpirani huku na nipo na mmoja wapo wa shabiki au Kocha msaidizi, na tutakwenda kumsikiliza ni kitu gani ametuletea ujumbe kwenu.
Mimi ni kocha msaidizi.
Tufuate habari.
Ni nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Nani vile wanakuita?
Naitwa JP.
JP.
Ndio.
Unahusika kama nani kwenye mpira vile? Tuambie tena ili waweze kukujua zaidi.
Kwa leo au kwa timu yangu?
Kwa timu yako.
Kwa timu yangu mimi ni kocha msaidizi.
Waona kwa leo umehusika kama nani? Kocha msaidizi au shabiki?
Mimi nimehusika kama kocha msaidizi pia.
Okay, vizuri sana. Unajisikiaje kuona timu yako ikiwa inahudhuria leo siku ya leo kama hivi?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu tumejisikia vizuri sana kwa sababu kuona mashabiki nini wanajaa hapa kutuangalia na tunaamini tutafanya mambo mazuri.
Wow, vizuri sana. Na mmejipangaje nyie kama mashabiki au tuseme kwa upande wa kocha, kama kocha umejipangaje kuhusiana na timu yako ambayo inafanya mchezo kama huu hapa siku ya leo?
Mimi nimejipanga vizuri kwa sababu ya tutasema kwanza mpira wa miguu ni mchezo wa bahati ndio cha kwanza, lakini tulivyojipanga kwa leo tumejipanga vizuri sana na tuna uhakika tutapata matokeo mazuri sana.
Wow. Kabla hamjaja hapa ni kitu gani ambacho mlizingatia?
Si tulizingatia sana kufunga kwa sababu kwenye boli unatakiwa kwanza kufunga. Kama utacheza kwanza mpira lakini kufunga.
Na mmekuja hapa kwa idadi ya magoli kama mangapi hivi? Mna uhakika kwamba mtaenda na magoli mangapi?
Mimi sina uhakika wa magoli kwa sababu sitatabiri magoli, lakini na uhakika tu tutapata ushindi.
Kama ushindi wa magoli mangapi?
Kama goli moja au mbili.
Moja au mbili.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Ni mchezaji gani ambaye unamkubali zaidi sana ambaye unaona atafanya vizuri? Yaani unamkubali atafanya vizuri sana kwa siku ya leo?
Mimi namkubali Ali.
Ali.
Mchezaji wangu anaitwa Ali. Namkubali sana, ataweka magoli leo.
Unamwamini kwa kila kitu yani?
Kwa kila kitu yani.
Wow, vizuri sana. Na una neno gani kwa wadau wa KASACO TV na mashabiki ambao wanatuangalia muda kama na huu?
Ndio, nilipenda sana kupata nafasi hii kwa kuongea hapa kama kocha msaidizi wa Tout Petit. Nimependa sana kwanza kwa watu kutuhudhuria hapa, mashabiki nini, na naombeni sana muendelee kufuatilia TV kama hii leo kwa kunipa nafasi.
Okay, vizuri sana. Bana, KASACO TV online. Hii hapa ni timu ambayo inaitwa Tout Petit pamoja na Makabe City wamekutana katika uwanja wa Eledra, vitu kama hivyo. Habari?
Nzuri, kwema.
Kwema, uko poa?
Niko poa kabisa.
Ngoja nihamie upande huu hapa. Nani vile wanakuita?
Mimi naitwa Migos Ojukwa Vomenti Zisa Sele Mbemba Silas Katompa.
Mbona jina refu sana hivyo?
Ndio majina yangu haya.
Maana yake sasa?
Kwa maana yake kwa sasa hivi kwa sababu tupo kwenye interview ya kuhusiana na vitu vya mpira, kwa hiyo unaweza kuuliza vitu ambavyo vinakuhusu. Ila samani.
Okay, haina shida. Nani vile na wewe kwa upande wako shabiki au unahusika kwenye viongozi kwa upande wa timu yako?
Amna, mimi sio kiongozi kwenye timu yetu ya Tout Petit, ila mimi ni shabiki tu wa kawaida.
Shabiki wa kawaida sio sugu, maana kuna mashabiki sugu na shabiki wa kawaida. Kwa hiyo umejiweka kwenye wa kawaida au vipi?
Tuseme nimekosea kuongea kwa sababu mimi ni shabiki, yani mimi ni shabiki sugu sana. Unaona, kwa sababu kila kitu cha timu mimi nafahamika. Ila sema nini? Naweza nikaongea tu kwamba mimi ni shabiki sugu tu kifupi.
Yeah. Wow, vizuri sana. Okay, twende kwa shabiki sugu. Kama shabiki sugu, mmejipangaje nyie kama mashabiki sugu kuhusiana na mchezo wa leo?
Ya kocha msaidizi ashaongea maneno yote yale.
Huyo ni kocha, twende kwa mshabiki sugu wewe sasa. Wewe kaongea kikocha kivyake, yeye twende kwa upande wako wewe sasa kama shabiki sugu. Yule pale ni kocha. Achana na kocha, twende kwako wewe sasa.
Tuseme ya kwamba si mashabiki tumejiandaa vizuri sana na leo ni uhakika kabisa tutapita.
Wow. Na wewe una uhakika kama wa mabao kama mangapi hivi?
Kama sitokosea yakizidi sana yale mawili.
Na mmejipangaje kwanza kimechi ya leo? Au ndo ile tu kujikubali au kidogo mmepita kwenye yale mambo ya ukoko kwa mambo ya waganga vitu kama hivyo? So unajua tena mambo kama hayo kwenye mpira ni kawaida sana. Vipi kwa upande wenu?
Si tupo vizuri kwanza kwa leo kwa sababu mambo ambayo tulijiandaa nao sio tu kwamba waganga au vipi. Amna, yote yanategemeana kwa sababu huu hapa ni mpira. Alafu mpira wenyewe ni mchezo wa bahati. Lakini sisi tumejikubali kwanza. Unajua kila kitu ukitaka kufanikisha jikubali kwanza. Ukijikubali alafu mambo mengine yatafuata kutokana na kujiamini kwako wewe. Sawa?
Ushaona?
Okay, kwa hiyo mmejikubali sana kiasi kwamba yani uhakika wa kwenda na magoli kama mangapi mnao?
Ndio.
Kama goli ngapi?
Mbili hivi.
Mbili tu aise, wanaambia goli hizi mbili tu zinawatosha. Makabe City wajiandae, wanakuambia Tout Petit ndo mnaitwa sijui. Tout Petit wanasemaje? Makabe City mjiandae, vitu kama hivyo. Okay, na wewe kwa upande wako ni mchezaji gani hao wachezaji gani ambao wataingia uwanjani hao unawakubali sana, wakiingia uwanjani watafanya vizuri sana na una uhakika hizo mbili kweli zitapatikana?
So siwezi nikataja wachezaji kwa sababu ni wengi sana, na hichi hapa ni kipindi kinachukua baadhi ya dakika.
Ndio.
Nikianza kuwataja hapa watakuwa yaani watatokea ni wengi sana, kwa sababu na wakubali wengi sana ndani.
Okay. Yaani tuseme basi kiujumla ni kama wote. Si?
Ni wote tu.
Wote unawakubali na watafanya vizuri kabisa.
Kabisa.
Okay. Unaona ni changamoto gani ambayo labda inaweza ikasababisha kidogo wakayumba?
Hapo tuseme kwamba kifupi mimi sina changamoto yoyote, lakini kikosi changu kwanza mimi mwenyewe nimekikubali. Sawa? Ila hiyo changamoto itakujaje sasa? Sisi tukifungwa ndio changamoto inakuja sasa, ndio tunaweza kubebana sisi kwa sisi. Lakini kwa upande wangu mimi niseme kwamba tumejikubali tu basi, sina neno lingine zaidi ya hilo.
Okay, na naona kujikubali kwingi. Vipi ikitokea matarajio au mategemeo ambayo mlikuwa nayo kwamba mtafunga hata magoli mawili au ushindi utakuwa ni wa kwenu ikawa tofauti, pengine mkao mmepigwa, itakuwaje kwa upande wenu au kwa upande wako wewe kama shabiki sugu?
Mimi sina maongezi tofauti na hayo ambayo nishakwambia, lakini sema nini? Si mashabiki si yani tukishafungwa, kwa sababu mimi ni shabiki damu kabisa wa Tout Petit. Hata tukifungwa itakuwa ni sawa tu, kwa sababu mpira wenyewe ni mchezo wa bahati na kufungwa ni matokeo. Sawa? Sisi sio wa kwanza wala wa pili, ila timu nyingi sana zishafungwa kwa nafasi kama hii hapo.
Wow. Vizuri sana. Okay. Una neno gani kwa mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi? Ni watu wengi sana, mabilioni ya watu wanakuangalia, wakiwemo mashabiki wenu, shabiki sugu kama wewe, pia wakiwemo mashabiki wa Makabe City. Una neno gani la kuwaambia haswa kwa siku kama ya leo?
Tuseme kwanza kwa upande wa TV, nashukuru sana kwa kupata nafasi hii.
Yeah.
Yaani tuseme tu kifupi, TV hapa tunaishukuru sana, lakini wote ambao wanatakiwa kufuatilia, yani ningeshauri tuzidi kufuatilia sana TV zetu za hapa tulipo, kwa sababu ndio kipato chetu si vijana. Ila asante sana kwa
Wow, vizuri kama hivi nimetoka kwa Tout Petit, sasa hivi nipo kwenye mshabiki wa Makabe City kama hivi mnavyoniona, na pia tutakwenda kusikiliza maoni yake na nini anakwenda kutuambia kuhusiana na mchezo wa siku ya leo. Habari kaka?
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mbona kinyonge sana, vipi?
Unajua niko kwenye kipindi kibaya sana cha mechi.
Aise, na ni kweli. Vipi mmejipangaje nyie kama nyie wachezaji wa Makabe City? Sijui ni shabiki au ni kocha pia, sielewi.
Mimi ni kiongozi wa Makabe City.
Yeah.
Naona nikivuka hapa mimi final nachukua.
Wow.
Mimi nimejipanga lazima final nichukue.
Mmejipangaje yani kivipi? Yani mmejipanga mpaka yani mmejikubali si kiasi hicho?
Tumejipanga vizuri tu. Tumejipanga vizuri na naamini lazima kombe itachukua.
Wow.
Mpinzani mwenzangu ajiandae J3 kombe nachukua.
Kombe unachukua. Au sio?
Ndio.
Vizuri sana. Vipi kwa upande wa wachezaji wako? Yaani tuseme kwa wachezaji wako wewe umewapangaje na wenyewe wapo vizuri au ndio hivyo tu wewe unajikubali kimaneno tu kwamba tunajikubali au inakaaje hiyo?
Unajua timu yangu ni timu kubwa sana Makabe City. Na hichi kipindi na hii sehemu mimi ni mzoefu sana kwa hichi kipindi. Najua ligi ya nyuma hapo nilipigwa na Pe kwenye finale, kwenye mapena nilikuwa vizuri. Na mpaka hivi timu yangu inazidi kutumika vizuri na vijana wazuri sana. Naamini hata hii kombe nitachukua. Naamini kombe nitachukua.
Wow, bana, Tout Petit wanakwambia hivi mjiandae, kombe hii ni ya kwao. Okay, na ni wachezaji gani ambao unawakubali au ni wote unahisi watafanya vizuri au kuna baadhi ambao una mashaka nao?
Wote wako sawa na wote wana perform vizuri. Na ndio maana tumefika hii sehemu. Ingekuwa hapo sawa hatungefika humu. Na naamini lazima watajituma wachezaji wangu na nikifika final Mungu akijalia, na najua nitafika, lazima kombe nichukue.
Wow. Vizuri sana. Na vipi kwa upande wa kipa na penyewe sasa? Kipa unahisi kipa naye yupo vizuri?
Yule ni kipa bora, ana tunzo na ametumika sana. Ni kipa bora anaitwa Mwene. Kwa kipa wa daraja la pili yeye yumo.
Wow.
Ndio namba 1 kwa sasa.
Wow,
Na maana mtu wote anafahamu hivi na kila mtu anajua.
Na hii tuzo ikiwezekana anaweza akachukua. Ina maana tena amefikisha timu sehemu nzuri.
Wow, vizuri. Vipi na ikatokea mapinduzi sasa, mkao hiyo kombe ikawa imehama sehemu nyingine, itakuwaje kwa upande wenu nyinyi?
Hii hapo inakuwa kama vile ajali sasa, lakini mimi sioni kama naweza nikanyang'anywa kombe. Ina maana kombe ya mwezi jana hapa nimechukuliwa kwa na pia niliumia sana. Sasa hivi nimejipanga, ndio maana nimefika huku. Ni lazima kombe nichukue. Ina maana J3 ajipange kwa muda wote ule.
I say, kama hivyo mnavyoambiwa jamani, mmeambiwa mjipange muda wowote, Makabe City inakuja na ipo moto zaidi tena mwendo kasi kama hivi mnavyoona. Neno moja kwa wadau wa Kasaco TV pia na mashabiki wenu ambao wanawatizama huko manyumbani, wapi mbele huko nje ya nchi, wote wanawatizama, neno moja kwao.
Kasaco TV tunashukuru sana. Ina maana inazidi kutuwezesha vizuri na kukuza vipaji vya watoto kwenye uwezo wao. Tunashukuru sana tena sana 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 kabisa. Ina maana kila ligi yao ikianza lazima imalizike na ndio vizuri. Tunashukuru sana. Tuseme hatuna zawadi ya kulipa, ya kuwalipa hatuna, lakini Mungu tu atawalipa. Tunashukuru sana kwa utumiaji wenu na kutumlisha sisi tuzidi kujituma kwenye mpira wa kambi. Na tunashukuru sana kwa hilo.
Asante sana. Na bana, Kasaco TV Online, Black Beauty nipo mbele ya kamera, nyuma ya kamera yupo Robert, vitu kama hivyo. Na usisahau kusubscribe, like, comment and share channel yetu ya Kasaco TV. Bye.
Kasaco TV, we make it happen.